Amen, amen. Bwana asifiwe na karibuni sana katika kipindi chetu cha Bible Study kinacholetwa kwako na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas kama makao makuu, lakini tupo kila mahali ulimwenguni. Kipindi hiki kinakuwa hewani kila Alhamisi kuanzia saa 1 hadi saa 2 usiku, kasoro Alhamisi ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu kuanzia saa 1 hadi saa 2:30 usiku kwa masaa ya Texas. Kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study, tunawakaribisheni tena katika kipindi chetu cha leo. Kipindi cha leo ni kipindi kipya kabisa na ni mwalimu mpya kama tutakavyofahamishana muda si mrefu. Kipindi cha leo kinasema tambua na kumuomba Mungu kwa vyeo vyako vya kiroho. Tambua na kumuomba Mungu kwa vyeo vyako vya kiroho. Kipindi cha leo kinafundishwa na mchungaji Lawrance Nyabenda kutokea pale Tanzania, lakini leo yuko safarini sehemu nyingine, lakini tutapata maelezo zaidi muda si mrefu. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibuni sana na karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Priska kwa ukaribisho, na nakaribisha vile vile wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi hiki cha Bible Study inayojiwa kwenu kwa hisani ya kanisa lile la Umoja makao makuu kutoka pale Dallas, Texas. Kama kawaida basi sherehe zetu bado ni zile zile. Kwa hivi sasa line yako ipo katika mute. Utapata nafasi ya kuji-unmute kwa ruksa na kuuliza swali ama kuchangia takriban dakika 40 kuanzia hivi sasa. Lakini vile vile sharti letu la pili linaendelea. Tafadhali endelea kuwa shemasi, kamata ile fly ya kukaribisha wewe na kukumbusha wewe kuingia katika kipindi hiki, iforward kwa watu wengine watatu popote palipo duniani, ukiwataarifu kwamba ile Bible study yako ya kanisa la Umoja kwa lugha ya Kiswahili ipo hewani. Na la tatu na muhimu zaidi kukumbuka ni kwamba utakapokuwa unapata nafasi ya kusikiliza somo hili, kwa sababu ni Bible study, kalamu, karatasi, Biblia yako vinahusika, kwa sababu hapa tunajifunza Biblia, hautakuwa tumekaa na kusikilizia. Naam, kama ambavyo mtumishi wa Mungu Dada Priska ameweza kusema, tuna kipindi kipya kwa wiki hii na itakuwa ni mara ya kwanza kuwa na mtumishi huyu katika kipindi hiki. Ni sauti ambayo si ngeni tena katika makanisa haya ya Umoja. Mara nyingi tunamsikia katika kile kipindi cha Prayer Line, lakini zaidi niseme katika vile vipindi vyetu vya mkesha. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Lawrance Nyabenda, na mara nyingi tunamsikia akizungumza kutoka pale Kahama, Tanzania. Kwa siku ya leo yuko nje ya nchi. Tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kumwamsha alfajiri kabisa pale alipo, kwa sababu bado yuko East Africa, kwa masaa bado ni yale yale. Kwa hivi sasa kama hesabu zangu ziko sawa ni saa 9:03 niseme za alfajiri. Hata jogoo hajaamka, lakini Mungu ameshamwamsha mtumishi wa Mungu. Mchungaji Lawrance Nyabenda anatumika pale nyumbani Kahama katika kanisa lile inaitwa Bethlehem Assemblies of God Tanzania, yani BATG, ambako anavyosema liko Shinyanga mkoa, lakini wilaya inaitwa Kahama, na amekuwa ni mchungaji tangu 2016. Kabla ya hapo alikuwa ni mwinjilisti katika mikoa mbalimbali, lakini bado katika service ile ya ATG, yani Assemblies of God in Tanzania. Ni mwanandoa, ana watoto watatu na alimgeukia Mungu kwa kuokoka. Ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 6, naikumbuka vizuri kabisa, 1600 mwaka ule wa 2000 kamili. Ni msomi wa kiwango cha bachelor's degree, akisoma pale St. Augustine University, kama mnakumbuka ilikuwa SAUT pale Mwanza. Alisoma sociology pale na vile vile ana diploma ya walimu katika chuo cha walimu pale Morogoro. Kwa wale ambao tulisoma sekondari, inawezekana kukutana naye O level Mwanza sekondari, ama inawezekana kukutana naye Mapambano High School pale Dar es Salaam Tanzania. Lakini kama ukutana naye huko, unapata nafasi ya kukutana naye siku ya leo wakati anaingia katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Bible Study. Kanavyosema title ni Tambua na Kuomba Mungu kwa Vyeo Vyako vya Kiroho. Tambue na kuomba Mungu kwa vyeo vyako vya kiroho. Basi namuona yuko hewani, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha moja kwa moja mtumishi wa Mungu Mchungaji Lawrance Nyabenda. Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya kipindi chetu.
Asanteni sana, nashukuru viongozi wa ibada hii.
Lakini pia watu wote ambao tumeshaingia katika ibada na kuifanya ibada hii kuwa na maana. Nipende kuwasalimia wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Amen, amen,
Amen. Amen.
Amen.
amen.
Amen.
Asanteni sana, angalau nimepata uhakika kwamba network yetu iko vizuri. Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa maombi, nashukuru kwa makaribisho. Nimekuwa na huduma hapa Kenya, Kisii, tangu Jumatatu na leo tunamalizia, na Mungu awabariki sana. Nashukuruni sana watu wa Mungu. Ndio, tuende moja kwa moja kwenye somo letu kama linavyotuelekeza ya kwamba tutambue, lakini pia tukisha kutambua tujue kumwomba Mungu kwa nafasi zetu ama vyeo vyetu katika ulimwengu wa kiroho. Unajua, tunapookoka tunabadilishwa kutoka kwenye giza kwenda kwenye nuru, ama kutoka kwenye utumwa kuwa huru mbele za Kristo Yesu Mwokozi wetu. Kwa hiyo tuna vyeo katika ulimwengu wa roho. Iko namna ambavyo Mungu anatuona kama watoto wake na watumishi wake, lakini kuna vile pia na sisi lazima akili zetu zitueleze tuna nafasi gani mbele za Mungu wetu. Yawezekana yasiwe ni mambo mageni sana, yakawa yanafahamika, lakini yaje kwa mafunuo na yaweze kutufungua na kutuongeza ufahamu wetu na imani yetu na kibali mbele za Mungu wetu. Kwa hivyo tutambue hivyo vyeo ni vingapi. Kwanza yawezekana ni vingi pia, lakini nimeandaa vitano, na kwa leo Mungu anisaidie angalau nipate kuzungumzia vyeo vikubwa viwili kwa sababu ya muda, ili tupate kupata maswali kama tulivyoelekezwa, na baada ya hapo tupate kujadili kama darasa, alafu tutahitimisha somo letu. Msingi na utangulizi wa somo hili uko kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 16. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 16, hapo ndo kuna msingi wetu. Naomba Brother Jerry, kama uko tayari utusomee maandiko hayo tafadhali.
Amen. Waebrania 4 umesema kuanzia mstari wa 4 mpaka 16
14 mpaka 16, miwili tu, 14 16.
au 14 mpaka 16. Amen.
Ndio.
Nami nitasoma kwa jina la Bwana. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maangamo yetu. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu maungamo yetu, sorry.
Maungamo.
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiweza kuchukuana nasi katika mambo ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Mstari 16, basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen.
Asante. Huo mstari wa 16, tukikaribie kiti kwa ujasiri. Manake Paulo anapozungumza na Waebrania, manake asingesema tukikaribie kwa ujasiri kama ujasiri tungalikuwa nao. Kwa hiyo nyuma hatukuwa na ujasiri, ila kwa sababu sasa tunaye kuhani mkuu ambaye ana uwezo wa kuchukuliana nasi katika kila hali, ambaye ni Kristo Yesu Mwokozi wetu, tukikaribie hicho kiti kwa ujasiri. Manake huo ujasiri tunaupata tukishakuwa ndani ya Kristo Yesu. Tunaupata ujasiri kwa sababu tumetoka kwenye mikono na ufalme wa utumwa na sasa tuko huru kama wana wa Mungu. Kwa tunao ujasiri wa kumwendea Mungu. Huo ujasiri ndio unaotupa vyeo vyetu vya kiroho mbele za Mungu wetu. Na hivyo vyeo ni vipi? Ni sawa na hivi vyeo, kwa mabano nimeandika hivi vyeo ni sawa na sura yako halisi mbele za Mungu. Hiyo ni sura yako halisi, ni muonekano wako halisi, ni vile ambavyo Mungu anakuona na vile ambavyo wewe unatakiwa kujitazama unapokuwa mbele za Mungu.
Nisikilize vizuri watu wa Mungu. Sisi huku nyumbani hata ninyi mnafahamu, unapoingia kwenye chumba cha mtu ama kwenye mji wa mtu, tuna asili ya kubisha hodi. Na kama ni kwenye mlango, kwenye geti, mtu anagonga mlango, hujamjua, mara nyingi kabla hujafungua mlango. Hilo swali wewe ni nani linamaanisha ama linalenga kutaka kujipanga kimawazo na kisaikolojia namna ya kumhendo huyo mtu kulingana na vile alivyo. Anaweza kuwa ni mtoto tu anapita, anaweza kuwa ni mtu anauza nyanya, umwambie tumeshanunua, anaweza kuwa ni mheshimiwa fulani amekuja nyumbani. Kwa lengo ni kutaka kujua huyu mtu ni nani na ujipange namna ya kumkaribisha. Wakati mwingine kuna mtu unaweza ukasema subiri kidogo ili uandae kiti na uandae namna gani kumkaribisha. Wengine hata tunawakaribisha nje, wengine tunaweka sebule za kwanza, wengine za pili na za tatu kulingana na hadhi zao. Tunapopiga magoti au tunapofungua vinywa vyetu kwenda mbele za Mungu, Mungu anatupokea kwa sura ya namna gani? Hilo ndilo somo letu leo. Cha kwanza kabisa ama cheo cha kwanza, Mungu anakuona wewe, ananiona mimi kama mwana wake. Kwa cheo cha kwanza, mimi ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ujitambue hivyo, uishi hivyo na uamini hivyo na kumwomba Mungu kwa namna hiyo. Ni kweli kila mtu kimuuliza Mkristo yeyote atakwambia mimi ni mwana wa Mungu. Na sisi tunajua, tunajitambua ni wana wa Mungu. Lakini wakati mwingine hatujui kuomba na kujidekeza kama wana wa Mungu. Mara nyingi wengi tunajiona ni wenye dhambi kila wakati. Unaona kila mtu anapoingia kwenye maombi anatanguliza toba, anatanguliza toba. Ukumbuke Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tunao ujasiri. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu, ongea vile ambavyo mtoto anazungumza na baba yake. Macho yako na ufahamu wako na imani yako na hisia zako zibadilike, ziongezeke na kukua. Ujitambue wewe ni sawa na mtoto kwa babaye. Vile ambavyo watoto wetu wanatukimbilia, vile ambavyo watoto wetu wanatulilia, vile ambavyo watoto wetu wanatueleza mahitaji yao, ndivyo ambavyo tunaweza kwenda mbele za Mungu kama vile tunavyoenda kwa baba. Kwa hiyo wakati mwingine haijalishi umefungwa kiasi gani, haijalishi umepitia mambo mazito kiasi gani, unatakiwa ujitambue wewe ni mwana wa Mungu. Siku moja nilikuwa nimekaa, mtoto wangu akatoka shule akaniambia, baba, nimeambiwa kama sina school fees kesho nisiende shule. Akaongea tu hivyo na akamaliza, akaondoka, amelizika, baba ameshanielewa, baba ameshajua nimehitaji nini. Kwa hiyo akaondoka tu confidently kwamba baba ameshasikia. Sasa nitajibu kwa wakati, sina nafasi ya kufanya hivyo, ama niongeeje na walimu, ama nijibu mahitaji yake. Hiyo sio kesi ya mtoto. Nitatimiza lini mahitaji yake na nitatimiza kwa namna gani? Mtoto hajui, mtoto haelewi. Kwa sisi kama wana wa Mungu tukishazungumza na Mungu tuelewe ya kwamba baba amesikia, baba ameelewa, baba atatenda. Bahati nzuri sana Mungu wetu ni mwaminifu sana kuliko hata baba zetu, ama kuliko kwa maana ya wanadamu. Maana Yesu anasema ikiwa sisi tulio waovu tunawapa watoto vilivyo vyema, ni zaidi kwa baba yetu aliye mbinguni. Na Mungu anakuona kama mtoto wake mzuri. Hiyo ni dondoo ya kwanza. Mungu anakuona kama mtoto wake mzuri, msikivu na mnyenyekevu kwa kuikubali na kuiamini damu ya mwanawe pekee. Biblia inasema kwenye Yohana 3:16 ya kwamba aliupenda ulimwengu, kwa maana ya mwanadamu, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nisomee brother kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Yohana,
Yohana sura ya kwanza.
yes, mstari wa 12 na wa 13.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake.
Naam.
Mstari 13, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya kimwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Mungu alifanyika mwili.
Asante sana.
Amen.
12, 13. Asante sana. Kwamba wote waliompokea Kristo ametupa uwezo, ametupa neema. Huo uwezo, neno tu uwezo, ametupa roho. Kwa hiyo tumezaliwa kwa Mungu kwa roho. Neno uwezo ni roho, ni nguvu, ni mamlaka, ni kibali cha kuwa wana wa Mungu. Na tumekuwa wana wa Mungu kwa kuliamini jina la mwana pekee wa Mungu ambaye ni Mungu katika mwili, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili. Brother Jerry, nikikuuliza miaka yako utaitaja, hata kama utasahau miezi 9 uliokaa tumboni mwa mama. Lakini tangu umeumbwa katika tumbo la mama tayari miaka yako kibinadamu ilianza kuhesabiwa. Lakini una umri zaidi ya huo. Ili andiko linasema waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, kwa maana ya kibiolojia, wala si kwa mapenzi ya mtu kama watu tunavyooa ili tupate watoto, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kumbe kuna kuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, lakini kuna kuzaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Kuzaliwa kwa mapenzi ya Mungu ni pale tunapomkubali kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndio maana tunaambiwa huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Kumbe tumeitwa wana wa Mungu kwa kuzaliwa katika mapenzi ya Mungu, wala si katika mapenzi ya mwanadamu. Tumezaliwa katika mapenzi ya Mungu kwa maana nyingine ya kwamba umri wako Brother Jerry nimesema ni zaidi ya umri wako. Binadamu yeyote ana umri wa aina mbili, ana umri wa kimwili, ana umri wa kiroho. Umri wa kimwili ni ule ambao kila mtu anaweza kautaja, lakini umri wa kiroho ni umri wa tangu Mungu ametamka na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo tutaona tu mbele vizuri. Kwa hiyo tangu Mungu alipotamka, mchakato wako ulishatokea. Mungu anapotamka kitu kimetokea wakati huo huo, hata kama katika hali ya mwili utakiona. Mimi nina mtoto wa miaka 2 wa kike, lakini tayari katika ulimwengu wa roho ana watoto. Hata wa kiume ambao hata hawajafika umri wa kuoa tayari wana watoto. Kilichobakia ni mifumo ya ndani ya kimwili, waje wakue, wapate wengine wa maisha, alafu wale watoto ambao Mungu alishawatamka ndo watoke ndani ya viuno na matumbo yao tuwaone. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno akawa Mungu. Ukiendelea mwishoni pale Biblia inasema naye neno akafanyika mwili akaja kwetu. Kumbe kabla hajafanyika mwili alikuwapo. Kwa hiyo tumekuwa wana wa Mungu katika roho tangu Mungu alipotutamka. Hata ambao hawajazaliwa tayari Mungu anawaona yeye kwa macho yake, kwamba ni na kuolewa na kupata mtoto. Kwa mbele za macho ya Mungu, hata dunia ambayo haijaumbwa ama haijaja tunayoitarajia, tayari Mungu anaiona na watakaokuwako anawaona. Kwa hiyo Biblia inatueleza ya kwamba sisi tumekuwa wana wa Mungu kwa kuwa tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, kwa maana ya kuzaliwa katika roho. Haijalishi Ibilisi Shetani alitupoteza akatuondolea haki ya kuitwa wana wa Mungu kwa maana ya dhambi baba zetu Adamu na Eva walipoharibu, lakini bado Mungu alirudisha nafasi yetu kwa kumleta mwana pekee wa Mungu, Kristo Yesu Mwokozi, atununue, atukomboe, atufanye kuwa wana upya kwa damu yake. Kwa kuliamini tu jina la Yesu umekuwa mwana wa Mungu. Hivyo nenda mbele za Mungu, ongea mbele za Mungu kama unaongea kwa Baba. Tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 6. Yohana 3 mstari wa 6. Karibu tena brother.
Amen. Yohana 3:6, nitasoma kama ilivyoandikwa. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Asante.
Kilichozaliwa kwa mwili hicho ni mwili, kwa maana ya nyama zetu, kwa maana ya udongo wetu. Lakini kilichozaliwa kwa roho, kwa maana ya kilichoko ndani yetu, ni roho. Sasa kama kilichozaliwa kwa roho ni roho, tumezaliwa kwa roho ya nani? Tumezaliwa kwa nguvu ya nani? Tumezaliwa kwa uwezo wa nani? Huyu aliyetuzaa rohoni ndiye baba yetu. Ndio maana utaona mtoto hata katika hali ya mwili utaambiwa baba yake, yaani mtadhani aliingia akatoka mwenyewe, ama ni kama mama yake kabisa. Sasa katika roho ukiangalia kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ile roho ya kwanza anayesoma Biblia imeanza na herufi kubwa, lakini ile roho ya pili imekuja kwa herufi ndogo, kwa maana ya kwamba wewe unayenisikia kwa sasa, ndani yako kuna roho wa Mungu anayetenda kazi ndani yako. Biblia inasema Efeso 3:20 ya kwamba tumshukuru Mungu Baba yetu anayeweza kutenda mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyawaza na kuyaomba, kwa kadiri ya nguvu, kwa kadiri ya roho, kwa kadiri ya uwezo utendao kazi ndani yetu. Ni nani atendaye kazi ndani yetu? Ibilisi, kuku? Tuna roho ya namna gani? Tunafanya mikutano ya Injili, unamwombea mtu amepagawa na nguvu za giza, mwingine analia kama kuku, mwingine analia kama fisi, mwingine anaweza akatembea kama kiumbe cha ajabu ajabu, na wengine wanatoa milio fulani fulani. Huyo mtu nakuta wachawi waliibeba roho yake katika ulimwengu wa roho, wakambadilishia, wakampandikizia kitu kingine. Sio somo langu kwa leo, lakini nataka nikwambie kwamba roho itendayo kazi ndani ya mwana wa Mungu ni roho ya Mungu. Kwa hiyo you are a true copy of the living God in a human flesh. Kwa hiyo na hata Biblia ya Kizungu inasema that which is born of the flesh is flesh and that which is born of the spirit is spirit. Kwa hiyo we are spirit beings. Ni roho halisi ndani ya mwili wa mwanadamu. Tukumbuke Mungu ni roho, lakini utendaji wake unahitaji kitu. Roho ya Mungu ilioperate kwa fimbo ya Musa. Roho ya Mungu ikaoperate ndani ya chumvi nyakati za Eliya na Elisha. Roho ya Mungu inaoperate ndani ya mwili wa mwanadamu katika hali ya uhalisia. Kwa hiyo watu wa Mungu, ndugu zangu katika Kristo, tutambue ya kwamba wewe ni roho. Na haijalishi kama wanadamu tuna udhaifu wa namna gani. Ndio maana Paulo anasema when I am weak I am strong. Kwa nini anasema ninapokuwa dhaifu nina nguvu? Kwa sababu ndani yake, roho iliyoko ndani yake haijawahi kuwa dhaifu. Roho i radhi, mwili ni dhaifu. Kwa hiyo mapungufu ya kibinadamu yasitutie hofu na kutupiga pazia la upofu na woga, tukajiona kana kwamba sisi ni viumbe dhaifu. Hapana. Kuugua ni mwili umeugua, sio roho imeugua. Na hata ukifa, kimsingi kinachokufa na kuharibika ni nyama. Ni kweli Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, lakini huko kufa ni kule kuachana na Mungu, sio kwa maana ya kufa kwa kukatika. Iwe inatenda dhambi bado itaendelea kuishi, lakini haitaishi na Mungu. Lakini roho itendayo haki, Biblia inasema habari ya wenye moyo safi ndio watakaomuona Mungu. Roho huwa haifi katika hali ya kawaida. Kufa kunakosemwa ni kule kufarakana na Mungu milele. Ndio maana Yesu anasema yeye amwaminie yeye ajapokufa ataishi tena. Manake ndani yetu tutaishi na Baba yetu miaka ijayo baada ya maisha ya dunia hii. Ndio maana tunaamini ya kwamba tumeenda kuishi na Baba yetu, tumerudi kwenye makao yetu halisi. Mungu alituumba katika udongo akatuleta hapa duniani ili ali extend utawala. Thank you Jesus. Ndio maana nasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Kwa nini kama mbinguni? Kwa sababu hapa duniani kuna roho yake inafanya kazi, kuna nguvu yake inatembea, kuna mamlaka yake inatembea, lakini inatembea ndani ya watoto wake. Kwa sababu ya muda nikimbie. Kwa hiyo you are a true copy or a right copy of the Spirit of God in a human body.
Cheo cha pili, ili pia nisaze muda kwa ajili ya maswali. Cheo cha pili, wewe unaitwa rafiki wa Mungu. Utambue wewe ni rafiki wa Mungu. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu kama vile unavyoweza kwenda kwa rafiki yako. Unapokutana na rafiki yako unaweza ukaweka hata begi chini, unamuao, unamkumbatia, habari ya siku nyingi, watoto wako, ile mifugo inaendeleaje, au ule mradi ulishafanikiwa. Unaongea confidently kana kwamba unazungumza na Baba. Nimewaeleza watu jioni ya leo, Mungu alinikumbusha hili jambo kwamba kama kila wakati tunapoenda mbele za Mungu ni toba, ni toba, ni toba, ni toba. Na ukumbuke mawazo ya dhambi yanakutia hofu. Ni lini utakapoenda mbele za Mungu kwa ujasiri? Ukumbuke kama umekosana na mtu, kama tumekosana rafiki, let's say na brother yangu hapa, brother Jerry, kama tumekosana, manake hata tukikutana njiani nakuja katika hali ya mikono mbele, nakuja katika hali fulani ya woga mpaka nitafute mtu atupatanishe, ama nikwambie aisee nisamehe, na wewe mpaka uniambie nimekusamehe, alafu ndo nikueleze ishu yangu. Manake hata kwa Mungu tukishasamehewa dhambi tunaitwa watoto wa Mungu, tunaitwa rafiki wa Mungu. Sasa tutengeneze mazingira na ufahamu na tujikubali ya kwamba sisi ni marafiki wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni rafiki wa Mungu kwa namna gani? Kwa kumwamini, kwa kumpokea na kuyatenda akuamuruyo, na zaidi kwa kuzijua siri zake. Rafiki yako lazima atakwambia hata mambo ya ndani ambayo hawezi kumweleza hata mtu wa nyumbani. Ndio rafiki. Huko kwetu wanatumia Kiswahili kilichopitiliza sikipendi. Mtu anasema samahani, lakini pia kwamba huyu ni shoga yangu. Ni shoga yangu. Kwa nini? Kwa sababu anamuona ni mtu wa moyoni mwake. Vijana wa mtaani wanasema ni swahiba wangu, ni mtu ameshibana. Hata sisi tunaweza tukashibana na Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na spiritual intimacy na serikali ya mbinguni. Urafiki. Mungu, Ibrahimu anazungumza na Baba. Ni kweli haimaanishi tusiwe wanyenyekevu mbele za Mungu, lakini unajua uhuru wa emotions zako, uhuru wa mawazo yako, uhuru wa hisia zako mbele za Mungu ndio unaokupatia hata bubujiko na ujasiri wa kuzungumza na Mungu kwa wepesi na kwa urahisi. Kwa hiyo tumekuwa rafiki wa Mungu. Mimi ni rafiki wa Mungu, wewe ni rafiki wa Mungu. Na lazima ujitamkie, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni rafiki wa Mungu. Ujikubali na ujiamini ya kwamba wewe ni rafiki wa Mungu. Kwa namna gani? Kwanza kwa kumwamini. Na hizi ni sifa zile zile za kibinadamu. Rafiki lazima muaminiane. Unajua vile Mungu ambavyo tunamwamini ndivyo ambavyo na yeye anatuamini. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, kumtegemea mtu asiye mwaminifu ni sawa na jino lililotoboka ama mguu uliovunjika. Kumbe Mungu anatutegemea sisi kama watumishi wake. Mungu amesema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Alafu yule yule aliyeaminiwa haendi, yule yule aliyeagizwa hafanyi. Mungu anajisikiaje? Kwa kama Mungu ametuagiza, ametuagiza maana yake ametuamini. Unapotembea, unapohubiri, unapofanya kazi ya Mungu, Mungu amekuamini, akakupa viatu vyake, akakupa mikono yake, akakupa sura yake, akakupa na neno lake. Maana Yesu anasema aliwatuma wengine 70 na mpaka leo tunaendelea kutumwa waende kila mji na kila mahala alikokusudia kwenda yeye mwenyewe. Kwa unaposimama kwa ajili ya kusudi la Mungu, umesimama badala yake. Automatically Mungu amekuamini. Ndio maana amekupa siri zake, ndio maana amekupa neno lake. Ndio maana wakati mwingine utahudumia uone huyu mtu ana shida ya tumbo, huyu mtu ana shida ya ndoa, huyu mtu ana shida fulani. Kwa Mungu anakufunulia vitu, Mungu anakufungua macho, anakwambia katika hili shughulika na hili. Nilikuwa naomba jana, watu fulani walikuwa wanahitaji maombezi kwenye ibada yetu, muda unakimbia. Mtu mmoja nikashuhudiwa, nikamwambia wewe shida ulionayo umechezewa tu, na sosi ya kuchezewa ni mtu ulimtangazia vita, yeye akakuwahi katika ulimwengu wa roho. Akasema ni kweli pastor.
Sasa unaona Mungu anakufunulia, si tu swala la kuomba tu, Mungu ponya huyu, msaidie huyu. Wakati mwingine lazima Mungu akufunulie chanzo cha tatizo la mtu ili ushughulike na mzizi wa fitina. Ninachokimaanisha, ninachotamani mtu anielewe, nataka nikwambie wewe unamwamini Mungu. Vile unavyomwamini Mungu ndivyo na Mungu anavyokuamini. Kwa umekuwa rafiki wa Mungu kwa kumwamini na kwa kumpokea, bali wote waliompokea wamekuwa watoto. Na kama ni watoto, kwani watoto zetu si ni rafiki zetu? Na sisi tunakuwa na mapenzi na wazazi wetu, tumefanywa kuwa marafiki wa Mungu. Lakini kwa kuyatenda atuamuruyo, na zaidi kwa kuzijua siri zake. Brother, nipeleke tena kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 13 hadi ule wa 15. Yohana 15, 13 hadi 15.
Amen. Yohana 15:13 mpaka 15. Hiyo.
Yes.
Okay, nitasoma kama ilivyoandikwa. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waarimuyo.
Ni waamuruyo, yes.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi mmeitwa rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Amen.
Asante. Thank you. Yesu mwenyewe anajaribu kutueleza. Anasema hakuna mtu aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake. Yaani kwetu sisi hakuna aliye na upendo wa kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kabisa ni rahisi kutangaziana tunapendana na kupenda na kupenda na tunaishi hivyo na tunaamini hivyo. Lakini tunapozungumza kuutoa uhai, kukubali kuitoa nafsi yako kama Kristo alivyoitoa, kukubali kufa. Hata mke na mume hatujafikia hivyo viwango, wapendwa, tukubaliane tu. Hata sisi ni wachungaji tunawapenda washirika wetu, lakini tukisema kwamba tufe kama Kristo alivyotufia msalabani, hiyo kitu duniani hapa haipo. Sasa Yesu anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Unaona sasa Yesu na yeye anajiona, anajitambua na anatueleza kwamba yeye ni rafiki yetu. Bahati nzuri sana Biblia inasema alitupenda toka mwanzo, alitupenda upeo. Yeye ndo alitupenda kwanza hata tungali wenye dhambi, watu wa Mungu. Upendo wa Mungu umetupenda hata tulipokuwa bado tunafanya mambo ambayo katika hali ya kibinadamu na hali ya kimungu tulikuwa hatufai. Lakini akatununua kwa damu ya mwanawe, akatununua kwa pendo la kweli mpaka kwa gharama ya mauti. Nawaambia watu kanisani, viboko vya Yesu alivyopigwa, mikuki na misumari, hakuwa anajionesha kwamba yeye ni bouncer. Kazi ya msalaba ni kazi ya ukweli, ni amina na kweli, sio story, sio habari fulani tu ya kutusisimua ama ya kutufanya tuwe waoga, tutengeneze disiplini fulani ya uongo mbele za Mungu. Hapana. Kifo cha Yesu msalabani kililenga ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana kuna wakati unaweza ukajisikia hukumu unapokuwa umekosea bila hata mtu kukutamkia, lakini pia ukajisikia ujasiri unapoona umetenda haki. Kwa hiyo kilichofanyika msalabani kilikuwa ni amina na kweli. Anasema 14, ninyi mmekuwa rafiki zangu, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Na unajua hata katika hali ya kibinadamu rafiki ni yule ambaye hata kama amekwama atakwambia nimekwama. Lakini mara zote tunatamani na tunaona na tunaamini rafiki zetu wafanye sawa na vile ambavyo tumewapenda na kuwaheshimu. Ndio maana rafiki yako akikufanyia jambo rahisi unasema huyu kweli amenifanyia hivi. Unaweza mpaka kukalia. Unasikia rafiki yako katembea na mume wako ama katembea na mke wako. Rafiki yako kafanya kitu cha ajabu, unaweza ukaumia, ukafika mahali. Sasa Yesu anatuita rafiki kwa sababu tumetenda aliyotuagiza tufanye. Na sitazungumza hayo maagizo kwa sababu ninaamini tunayafahamu na tutaendelea kukumbushana siku kwa siku. Sasa anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu. Akina nani sasa? Waliomwamini.
Waliompokea. Tukitenda atuamuruyo. Anasema hivi, siwaiti tena watumwa. Oho, manake anatangua. Kumbe nyuma tulikuwa watumwa. Tulikuwa watumwa wa dhambi. Tulikuwa watumwa wa roho zilizotenda kazi ndani yetu kabla hatujaipokea roho ya Mungu. Kwa hiyo tulitumikia miungu yetu, tulitumikia miungu za familia zetu, miungu za wazazi wetu, miungu za makabila yetu, miungu za mataifa yetu. Yoshua anawaambia wana wa Israeli, chagueni nani mtakayemtumikia, kama ni miungu ya baba zenu walioiabudu ng'ambo ya Yordan, ama ni miungu ya Waamori mnaokaa katikati yao. Wapendwa, tunaendelea kuomba na dunia inaomba na ninyi mnaomba. Mungu atuepushe na hii roho ya abortion, lakini atuepushe na roho ya hizi ndoa za jinsia moja. Hizo ni roho zinazotenda kazi ndani ya watu. Mataifa, watu, makabila wana roho zinazotenda kazi ndani yao. Sasa hao ni watumwa wa hizo roho. Wanaofanya hivyo ni watumwa wa hizo roho, ni watumwa wa ushirikina, ni watumwa wa ulimwengu wa giza, ni watumwa wa baba yao Ibilisi. Lakini Yesu akisha kututoa huko, na sisi tunakuwa chini yake, manake hatuwi tena watumwa kwa habari ya dhambi, bali tumekuwa rafiki. Na Paulo anasema tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi. Kumbe dhambi inaleta kifo. Na kibibilia mtu anayetenda dhambi mbele za macho ya Mungu ni sawa na anayekufa. Maana Paulo anasema tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu. Maana dhambi zetu zimetufarakanisha na upendo wa Mungu na uso wa Mungu. Lakini damu ya Yesu ikatusafisha, na sasa sio tena, hatujafarakana tena na Mungu kwa sababu tumetakaswa na tumekombolewa. Kwa Mungu hatuiti tena watumwa, Kristo hatuiti tena watumwa, anatuita rafiki. Siwaiti tena watumwa kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Hakuna siri ambayo Kristo hakureveal kwetu, na hata kama kuna vitu hatukuvielewa ama havikuandikwa, ndio maana Roho Mtakatifu bado anafanya kazi ndani yetu. Yesu anasema atakapokuja msaidizi atokaye kwa Baba atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyoyasema, na kwa habari ya mambo yajayo atawapasheni habari. Kwa hiyo bado tunaendelea kwa msaada wa Roho Mtakatifu kupata mafunuo hata ya vitu ambavyo hatukubahatika kuvisikia moja kwa moja kwenye kinywa cha Kristo kama mitume na manabii waliotutangulia. Yesu anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa na Baba yangu, na kwa mamlaka hiyo enendeni sasa mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi. Yesu anamweleza Baba, jina ulilonipa nimewapa wao, mamlaka ulionipa nimewapa wao. Na ndiyo maana Yesu anasema tukiwa ndani yake tuna neema ya kufanya makubwa kuliko hata aliyoyafanya, kwa msaada wake na kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Mwanadamu amepewa neema na nguvu za ajabu kwa Roho Mtakatifu kufanya mambo ya kuishangaza dunia. Ili uelewe haya maombi tunayoyafanya kupingana na hizi roho za ndoa za jinsia moja, mara uharibifu wa mimba na chochote kinachofanyika, manake tunamaanisha tunachokifanya. Hatuombi tu kama liturujia, hatuombi kama mila na desturi, hatuombi kama kanuni tu ya kuomba. Tunamaanisha tunachokifanya, ya kwamba tunaweza tukaipindua dunia kichwa chini miguu juu. Hata kina Paulo walikutana na walihubiriwa Injili kwanza, wao wenyewe wakapinduliwa kutoka kwenye ufalme wa giza wakawa wana wa Mungu na wakawa makamanda wa Bwana. Hata watu wanasema wale waliopindua ulimwengu hata huku nako wamefika. Kwa tunaposema tunaomba, manake kwa msaada wa Roho na kwa uweza wa Mungu, kama wana wa Mungu na kama rafiki za Mungu, tuna neema ya kufanya sawa na atendavyo Bwana wetu. Tunaishi kama Mungu aishivyo, tunaongea kama Mungu anavyoongea. Kuna lugha ya mbinguni, wapendwa. Kama wana wa Mungu, mwana wa Mungu akili kushindwa kwa sababu roho ya Mungu haishindi. Mwana wa Mungu akili kukwama hata katika ugumu wa namna gani, kwa sababu Mungu hajawahi kukwama, Mungu hajawahi kushindwa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nirudishe ukanda kwa viongozi wetu wa ibada, Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wow. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Lawrance Nyabenda akizungumza live siku ya leo kutoka pale Kisii kule Kenya. Sehemu ya kwanza ya kipindi chetu hiki ambacho tumekianza siku ya leo, na kipindi hicho basi ni Bible Study. Title inasema tambua na kumwomba Mungu kwa vyeo vyako vya kiroho. Tambua na kumwomba Mungu kwa vyeo vyako vya kiroho. Sehemu ya kwanza tunaweka nukta kwa siku hiyo, lakini tuendelea na kipindi cha maswali na majibu kwa hivi sasa. Angalia simu yako. Kila mtu hivi sasa yuko katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu itakutoa katika mute. Utakuwa hewani, jina la kwanza na pale ulipo, and then utapata nafasi ya kuuliza swali lako ndani ya dakika 2. Atakayekuwa na jibu mtu yoyote yule ama kuchangia, utapata dakika ya nyongeza. Utafanya hivyo kwa dakika 3. Naam, karibuni, muda wa maswali na majibu umefunguliwa rasmi. Karibuni, karibuni. Ruksa kuwa mtu wa kwanza. Tambua na kumwomba Mungu kwa vyeo vyako vya kiroho. Tumeambiwa tuna vyeo vitano. Leo tumeweza kupata maelezo mazuri kabisa katika vyeo vile vya mwanzo vile, kwamba wewe ni mwana wa Mungu, lakini vile vile wewe ni rafiki wa Mungu. Angalia simu yako tupate maswali ama tupate machangizo. Tuna muda wa kutosha kabisa siku ya leo. Alama ya nyota nambari 6, utaanza na hiyo jina la kwanza and then utakuwa hewani. Karibuni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi
Amen, amen, amen. Karibu.
amina, asante. Na mimi dada Stella kutoka huku Boston, Massachusetts. Nimebarikiwa sana na neno kabisa. Sisi ni rafiki, ni watoto wa Mungu, hivyo basi hatutakiwi kutumikishwa na dhambi. Nimejifunza kitu kikubwa sana hapo kwamba hizo ni roho na zinatumika na kuwatawala watu. Sisi ni kuendelea kuwaombea kama kawaida, lakini pia lazima tujifunze kuomba Mungu, kumwomba Mungu atuonyeshe chanzo cha hizo tatizo ni nini, maana Mungu ni roho na kila mmoja amepewa nguvu ya kufanyika mwana wa Mungu, lakini si wote wamefanyika kwa wana wa Mungu. Hivyo basi sisi tuliojua kweli na kutuweka huru, tunatakiwa tuendelee kumwomba Mungu aweze kukutana nao ili waweze kutambua madhara ya dhambi na waweze kujua kwamba wanayofanya si mapenzi ya Mungu bali ni utumwa, wanatumikishwa na shetani. Ameweza kuweka vitu vingi vya kuvutia kuweza kujua kwamba ni haki yao, ni juu ya hisia zao, juu ya muonekano wao, wanavyojiona wao, lakini wanasahau kwamba ni Mungu ndiye anaishi ndani yao, na wanasahau kwamba miili yao ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na ni hekalu lao. Hivyo basi nimebarikiwa sana juu ya neno, na Mungu akubariki na akuzidishie, akupake mafuta tena kwa ajili ya siku nyingine, na Mungu azidi kukupa nguvu za kusimama kwa ajili ya utukufu wa neno lake. Amen. Asante.
Amen. Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu dada Stella kutoka pale Massachusetts kwa changizo zuri kabisa hilo. Ni kweli kabisa katika hayo umeweza kuzungumza. Mara nyingi tunakuwa tunajisahau. Nakumbuka mwalimu wakati alipofundisha ule mfano aliotoa wa jinsi ambavyo mtoto wake alikuja akatamka kinachotokea shuleni na kuondoka just like that. But ukiangalia upande wa pili katika engo ambayo umeweza kuizungumzia, kwa kweli ni changamoto na tunajisahau. Asante sana kwa kutukumbusha katika hilo na kwa changizo lako dada yangu Stella pale. Asante sana. Na tuendelee. Mtu mwingine, angalia simu yako kama unazungumza upo katika mute. Alama ya nyota nambari 6. Na kama kawaida basi, baada tu kumeweza kuzungumza unaweza ukabonyeza tena alama ya nyota nambari 6, itakurudisha katika mute ili tuendelee kuwa katika utulivu ule tuliozoea. Karibu tuendelee.
Kama unazungumza na sija ku acknowledge, inawezekana bado uko stuck katika mute. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu, and then utakuwa hewani. Karibuni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, tuendelee.
Amina. Ni mimi tena dada Stella, nilikuwa napenda kuongezea juu ya hapo mchungaji alivyozungumza kwamba sisi ni rafiki wa Mungu. Tukikumbuka neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, jinsi gani Ibrahim alivyokuwa Mungu amemheshimisha na kumuita kwamba yeye ni rafiki, na jinsi gani dunia sasa marafiki walivyokuwa ni tofauti kabisa vile na Mungu alivyokuwa ameitendi sisi tuwe marafiki zake. Marafiki wamekuwa ni watu ndo wa kusaliti, hawaaminiki. Hivyo basi sisi kama Mungu ametuchagua tuwe marafiki zake, tunatakiwa tuwe mfano mzuri wa kujenga uaminifu, kujenga matumaini na kuwa mfano mzuri kwa wale watu tunaoishi nao, na hasa watu wanaoishi tofauti na mpango wa Mungu. Tuwaonyeshe upendo, tuwe marafiki zao, tusiwatenge, ili waweze kujifunza tabia zetu na mienendo yetu katika maisha yetu. Maana imekuwa ni kitu kwamba lazima tuwatenge wasikae nasi ili wasije wakaambukiza hizo dhambi za watu wengine, lakini kwa mienendo yetu na maneno yetu lazima yalete utofauti ili waweze kujifunza kwetu na waweze kujua kwamba hawa kweli ni Wakristo, hawa kweli wanampenda Mungu, hawa kweli wananijali mimi kama mtu, bila kufikiria ile dhambi wanaotenda, ili waweze kuvutiwa na matendo yetu. Hivyo basi sisi lazima tutende matendo na imani yetu na mwenendo wetu na maisha yetu ya flexi ile vile Mungu na Yesu aliishi. Tuwe watu wa kusamehe, watu wa upendo, wa kusaidiana, wa kuaminika, ili Wakristo tusiwe picha mbaya kwa wale watu ambao wanatenda matendo ya ulimwenguni, wanakuwa wana flex sana, wanatupia kwa upande wa Kristo kwamba mbona Wakristo wanafanya hivi, mbona Wakristo wanafanya hivi. Hata wenyewe wanatenda dhambi, lakini wanatenda dhambi kwa mtazamo mwingine au kwa njia nyingine, lakini zote ni dhambi. Hivyo basi lazima sisi tuwe mfano mzuri na tuwe marafiki wazuri sisi kwa sisi kwa Wakristo, ili wale watu wa ulimwengu wasisikie Wakristo tunagombana au tukitenda dhambi, wanaona sisi wasisi hatuaminiani, hatupendani, hatusaidiani, hatusimami pamoja, hatuna umoja. Inakuwa ngumu wao kuweza kufuata yale maneno tunayosema au matendo bila wao kuthibitisha kwamba mbona nyinyi hamtendi yale mnayosema. Hivyo basi tuwe marafiki wema, tuwe marafiki wa Mungu na tujiamini sisi wenyewe kama Mungu alivyotuamini, na tuamini watu wengine katika kutenda aliyo sahihi. Na zaidi ya yote ni kuendelea kutafakari neno lake na kulitii kama lilivyo, bila kubadilisha au bila kuweka alternative, bila kuweka alternative za kujifagilia au kujionea huruma, au mimi nitafanya hivi kwa sababu Mungu anaelewa, Mungu anajua. Hayo mambo hayapo. Mungu anajua, na Mungu anajua kwamba unajua sheria zake, hivyo ni lazima ufanye na ufuate sheria zake, na ndipo Mungu atatuamini. Amen. Anasema usipoheshimu kitu kidogo, Mungu aweze kuwaheshimisha kwa kitu kikubwa. Unapowadharau wadogo, kujua watoto ni wadogo, unao ni wana wa Mungu, nao wana roho kama ya Mungu kama wewe. Hivyo nakuwa ufuate ile sheria kwamba umpende mwenzako kama unavyojipenda mwenyewe. Hivyo Mungu atusaidie sana, tuwe marafiki wema wa kuaminika na tunaotumainia Mungu na ambao tunakuwa mfano mzuri kwa sisi wenyewe wa Kristo na kwa watu wengine. Amen. Mungu abariki.
Amen, amen. Sana sana dada Stella kwa changizo lingine hilo zuri kabisa. Anakubaliana kabisa, na nafikiri wakati unazungumza kuna mtu alichemeka swali studio hapa kiasi kama nashabiana na ulichokuwa nakizungumza. Nitaelekeza moja kwa moja kwa mwalimu wa siku ya leo. Hii ni ile sehemu ya pili ambapo tunasema kwamba umchukulie Mungu kama rafiki yako, ama ufahamu kwamba Mungu ni rafiki yako. Muuliza swali ameuliza kama rafiki, kwa nini ananiachia niumie?
Amesema tu hivyo, nimejaribu kumuuliza kuumia kivipi, hajaweza kunifafanulia, lakini tumesema kama rafiki, kwa nini ananiachia niumie? Mwalimu, karibu.
Shukran. Najaribu kumwelewa kibinadamu, lakini katika roho tunahitaji ufahamu mpana. Hilo swali ni matokeo ya depressed mind. Depressed mind, a victimized mind. Unajua, tunapoumia katika mwili, yani kwamba sijapata kazi, nimefukuzwa, ama ninachukiwa na watu, ama yani, hilo swali ni matokeo ya shida ambayo inaweza kuwa imempata mtu, lakini tunasahau kwamba haya yanaupata mwili tu. Ukumbuke mimi nazungumza katika hali ya roho. Huwezi kuwa na ushindi mwilini kama rohoni shetani ameshakuzidi kete. Kukupata neema ya iko chochote ambacho kinafanyika katika mwili kiko control na ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho wa adui ukishazidi nguvu ya ufahamu wako na imani yako kwa Mungu, bado umesharudi utumwani. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mtumwa wa mawazo, mtumwa wa hisia, mtumwa wa fikra. Mungu hajatuacha tuumie hata siku moja. Kuna mifano mingi sana, hata Yesu anatembea na wanafunzi bahari na sukasuka, anawaambia iko wapi imani yenu? Hakuwa amewaacha, iko wapi imani yenu? Unajua, unless your mind, ni mpaka ufahamu wako na uwezo wako wa fikra uzidi ufinyu wa mashtaka ya Ibilisi. Ni mpaka mimi nitambue hata kama ninaumwa, Mungu hajaniletea ugonjwa. Ni mpaka mimi nitambue hata kama nimefukuzwa kazi, Mungu hajataka nifukuzwe kazi. Na kama Mungu ametaka nifukuzwe kazi, basi Mungu ana mpango mzuri zaidi ya mimi kufukuzwa kazi. Kama kuna shida imenipata kwa mapenzi ya Mungu, matokeo yatakayotokea baada ya hiyo shida ni mema kuliko. Ayubu, Biblia inasema akarudishiwa mali zake, akapata na watoto wake tena wazuri kuliko hata wa kwanza. Watoto 7, wa kike na wa kike watatu na wa kiume wanne. Wale wa kike watatu Biblia inasema walikuwa ni wazuri kuliko binti zote za wakati ule mahala pale. Kwa hiyo Mungu amempelekea Ayubu majaribu, lakini baada ya mlima ule heshima ya Ayubu ni kubwa kuliko ya kwanza. Mpaka Ayubu akapata neema tena ya kuishi miaka mingine mingi, akawaona watoto wa watoto wake vizazi vinne. Kwa kama ni jaribu limetoka kwa Mungu, kwa hiyo lazima tuendelee kuwa positive mbele za Mungu kwamba katika hili nalo Mungu ana nia njema. Kazi yangu ni kuvumilia. Ayubu anasema anayenijaribu anajua njia ninayoielea, nikisha kutoka nitatoka kama dhahabu. Na kweli Mungu anampelekea dhahabu kupitia mikono ya maadui zake. Lakini kama ni Ibilisi amewatumia watu tu kwa nia mbaya na kwa matakwa yao wakuharibie maisha, bado unatakiwa kukaa upande wa Mungu na wewe kujilipiza kisasi kinyume na maadui zako kama Samson. Kwa ninachotaka kusema ni kwamba Mungu hajawahi kutuacha hata siku moja. Hajawahi. Biblia inasema yuko karibu sana na sisi kuliko hata mavazi yetu. Mungu anauliza swali, je, mwanamke anaweza kamwacha mtoto wa kwake aliyemzaa na kumnyonyesha? Anasema okay, hata kama mwanadamu anaweza katelekeza mtoto akaua akatupa chooni, mimi sitaweza kukutelekeza. Mungu mwenyewe amesema I shall never leave you. Kwa kama Mungu amesema hata tuache, angalia wana wa Israeli wamepigwa utumwani, wamegaragazwa, lakini bado Mungu anawarudisha. Wamepitia mambo mazito mazito mpaka leo wanapigwa tu, wanapingwa na wasiowapenda, lakini bado Mungu yuko pamoja nao. Sasa ni sawa na tuulize kwa nini Mungu aendelee kuruhusu maadui wa Israeli waishi? Bado wameishi kwa utukufu wa Mungu. Kwa ninatamani tujaribu kuifanya situation yako kuwa ya kiroho zaidi. Wakati mwingine cheka hata tatizo lako. Tatizo lako likitokea, ikitokea shida yoyote, icheke tu, ipuuze, idharau. Sometimes you have to laugh at your problem.
Amen.
Unajua huwezi kumshinda shetani ukikubali ukishakubali kushindwa, wewe sio mshindani tena. Ukishakubali kushindwa na mawazo ya hofu na woga na mashaka, ndo hapo sasa unasema Mungu ameniacha. Mungu hawezi kukuacha. I tell you. Mungu hawezi, sio Mungu.
Haleluya. Amina.
Niishie hapo, kama kuna swali jingine nisimalize muda.
Amen.
Ingekuwa sasa endelea. Asante.
Amen. Sana sana kwa jibu zuri hilo. Kama kawaida basi nitakaribisha kama kuna mwingine ana cha kujazia hapo. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo, nitakupa dakika 3, karibu. Swali lilikuwa kama Mungu rafiki yangu, kwa nini aniachie niumie? Hilo ndio ilikuwa ni swali lilikuja kwa mtumishi mmoja ameleta hapa studio, jina Kapuni, na tumeweza kumsikia mtumishi akisema kwamba vitu vingi vimechanganyika hapo, ni victimized mind, kuna depression, lakini of course kikubwa shetani naye anahusika katika equation hapo. Nikaribishe mtu mwingine kama una la kujazia ama mtizamo tofauti kabla sijakaribisha swali jipya. Amen. Basi nafikiri katika hilo yule alileta swali umeweza kunufaika na swali hilo. Nimshukuru sana mwalimu kwa kujibu vizuri kabisa swali hilo. Kwa sababu ya muda nitakaribisha kama kuna mtu mwingine mmoja ambaye ana swali. Angalia simu yako, jitoe katika mute kwa kubonyeza alama ya nyota nambari 6 *6. Karibu. Nitatoa sekunde nyingine 10 kama kuna mtu anajaribisha. Na naangalia simu yangu hapa kama kuna ambaye ameleta pembeni huku. Amen. Basi nafikiri kwa ukimya huo inaashiria kwamba sehemu ya kwanza watu imewaingia vizuri zaidi. Haimaanishi kwamba maswali yakiwa yapo hayayaingia, lakini nimeona hivyo. Nichukue nafasi hii kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Lawrance Nyabenda alfajiri hii akiamka kutoka pale Kisii kwa jirani zetu wa Jamhuri ya Kenya kwa kuamka na kuweza kufundisha vizuri kabisa sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Lakini kabla hatujaagana, basi naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa haya Umoja. Atatoa nasaha zake and then atatuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Mchungaji, karibu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai Mshana, Hilda na mtumishi wa Mungu Jim. Jambo la pili, nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Steven Nyabenda kwa jinsi ambavyo ameleta ile neno vizuri sana, na nataka nikutie moyo the way ambavyo mtumishi wa Mungu amezungumza ndivyo ambavyo tunatakiwa tumjue Mungu, ndivyo tunavyotakiwa tumjue Mungu. Katika kitabu changu cha pili ambacho nimekiandika ambacho kinahusiana na kwa nini Wakristo wengi sio watoaji, kimsingi ukisoma kile kitabu Between the Line utakuta nazungumza vitu kama hivi ambavyo mtumishi wa Mungu Pastor Nyabenda anavizungumza. Soma kile kitabu, ukakaa ukaanalize na mtumishi anavyozungumza, utagundua ya kwamba ni vitu ambavyo nimevidokeza pale, lakini kwa namna ya tofauti kidogo. Lakini kama ni timu, ingeweza kusema timu inawezekana ikawa ni moja, na hii ni katika ile hali ya kwetu ya kumwelewa Mungu. Na tunapomwelewa Mungu katika hali hii ambayo mtumishi ameielezea, ndo pale utajikuta hauyumbishwi. Watu wengine wakawa kama ndio kama mabosi, wengine wako chini kama fulani ndo akiwaombea ndo anapokea, ye mwenyewe anaona kama stahili, hafai. Ukimjua Mungu katika ile level utajua kwamba ndipo tunapotakiwa wote tumjue Mungu. Na ndipo Yesu aliposema katika Yohana, na kwenda kwa Baba ambaye ni Baba yenu, na kwenda kwa Mungu ambaye ni Mungu wenu. Ndio Wanataka mitume wajue exactly aende kwa baba ambaye ni wa tofauti, akwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, na kwenda kwa Mungu ambaye ni Mungu wenu. Yesu alitaka tumjue Mungu katika hii level. Kwa hiyo nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Pastor Nyabenda kwa neno zuri sana, na Mungu akubariki.
Amina sana.
Jambo la pili
Asante sana.
ambalo ningependa kudokeza kwa sekunde 2-3 ni kuhusiana na chuo chetu cha Umoja International Bible College. Hiki ni chuo ambacho ni muhimu sana. Maandalizi yanakwenda vizuri, tumepata maprofesa wazuri na tunaendelea kupata maprofesa zaidi, na kama tulivyosema katika mwaka wa kwanza, qualification ya kwanza ya mwalimu lazima awe ana doctorate. Hiyo ni qualification ya kwanza. Tukienda kwenye mwaka wa pili tutakuwa na walimu wenye masters na vitu vingine. Kwa hiyo kama ulikuwa hujajisajili, neema bado imeingaliko, jisajili. Mtumishi wa Mungu Jera atatuma ile linki uweze kujisajili kwa ajili ya chuo. Hicho ndio kitu kikubwa sana sana ambacho naweza nikasema tunapaswa tukipokee kwa nguvu. Kozi ambayo tumesoma kwenye vyuo vyetu kwa $7,000, hiyo tu church history unaisoma kwa $7,000, kusoma historia ya kanisa kuanzia kwa Yesu mpaka hapa 7,000. Wewe utasoma kwa $125. Hakuna kitu kama hicho duniani, na unafundishwa na mtu mwenye doctorate, sio kwamba ni mchungaji amestaafu alikuwa labda ana degree, no, doctorate. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ambayo ningekutia moyo usikae pembeni. Baada ya hapo nitoe baraka zetu za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.